Wakati tunakamilisha zoezi hili la panel discussion, naomba mic iende kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya. Karibu sana.
Asante. Kwanza niwapongeze sana walioko meza kuu hapo, sijui ni meza kuu au ni meza maalum. Meza maalum. Wamefanya kazi kubwa na kwa kweli presentation na namna jinsi wanavyojua vitu tumejifunza vingi. Tunasema asanteni sana. Lakini jambo la pili ni waalike TAHA na wadau wa avocado mje mkoani Mbeya ili tuweze kuyasolve yale ambayo yaliyoko Rungwe. Tumeteta na Mheshimiwa Waziri hapa, tutakuja kujadiliana ili tuone mfumo mzuri. Lakini kitu kikubwa ambacho ninachokisema Mheshimiwa Waziri, kwenye masuala ya mboga mboga na matunda tungetengeneza mfumo maalum wa masoko. Itatusaidia kwa sababu sasa hivi kuna wale watu wa wakala wa vipimo wanawaambia wananchi pimeni nyanya kwenye kilo. Wengine wanawaambia wekeni, tumieni madumu, yani vile vidumu vidogo. Kwa hiyo kunakuwa hakuna mfumo fulani hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ukiweka bodi yako ya horticulture utawasaidia TAHA pia kufanya kazi zao vizuri. Tukishakuwa na bodi, la pili tuwe na mfumo watu wa wakala wa vipimo pamoja na wadau wakaketi wakaona namna bora ya kuendesha mfumo wa masoko haya. Inaweza kuwa ni nzuri zaidi kuanzia juu mpaka chini. Yaani kuanzia mpaka outgrowers waende vipi na masoko. Kama tulivyokuwa na uuzaji wa masoko kwenye vituo. Nakumbuka tulikuwa tumeanzisha hiyo selling points kule Katavi. Ilisaidia sana. Kwa kuna kwa hata wale wafanyabiashara wakubwa wanafika kwenye kituo husika, anachukua mzigo wake ulio bora anaondoka nao. Au tunaweza tukasema kwamba kwenye vituo vya aina fulani fulani tunaweza tukafanya. Sasa hivi wanachanganyikiwa. Leo utaambiwa tutumie AMCOS, kesho tutumie watu binafsi. Kwa hiyo kuna kwa kidogo tunaweza tukawakimbiza wadau wengi sana kwenye mkoa wetu, kwenye nchi yetu kwa sababu tu ya kutokuwa na mfumo ulio sahihi kabisa wa masoko haya. Kwa sababu hata bamia nazo ukiwekea mfumo wake, ndizi ukaweka mfumo wake, hata Chinese cabbage na kadhalika, hata wanaita carrot, tukawa tunasema mazao kama haya mboga mboga tunakwenda hivi, mazao kama haya matunda tunakwenda hivi. Sisi tunaona ila kuwe lazima tuwashirikishe wadau, yaani wao waone huu mfumo ni rafiki kwetu. Lakini unaweza kuwa mfumo pia ukawakimbiza, wakaona kwamba Tanzania sasa hatuwezi kwenda tena. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nasema kwamba ile issue ya pilipili, kuna watu walikuwa wanakwenda moja kwa moja kwa wakulima, wanaingia mikataba alafu wananunua pilipili maybe kilo moja shilingi 5,000, lakini akipeleka Nairobi anauza shilingi 10,000. Kwa maana yake tukiweka huo mfumo utatusaidia kujua wanunuzi ni akina nani na wako wapi na tunapata wapi masoko ya uhakika kwa kila zao. Nadhani hii itakuwa itasaidia kwenye issue ya utafiti aliyosema daktari hapo. Kwa sababu tukifanya utafiti hata bamia zinauzwa wapi, pilipili wapi, avocado tunajua soko lake ni sehemu fulani na sehemu fulani. Kwa ile pale tukio tunajua hata mikoani tunajua mkuu wa mkoa anajua soko hili la pilipili ni wapi Nairobi, wanunuzi ni hawa, kama ulivyosema muda ule kwamba walipoti kwenye halmashauri wachukue leseni waweze kununua bidhaa husika. Nadhani itakuwa ni nzuri zaidi. Pia tutapata takwimu za mazao ambayo yamezalishwa kwenye maeneo hayo. Lakini pia Mheshimiwa Bashe, unaweza ukawa ndo waziri wa kwanza kuwafanya vijana wakimbilie sekta ya kilimo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Tukiweka mifumo mizuri, maana yake ni kwamba Mheshimiwa Waziri, amini usiamini, vijana wanaomaliza vyuo vikuu watakimbilia kwenye kilimo. Na hii kama tukiweka kila mkoa tuwe hata na mashamba makubwa ya bustani na mboga mboga, kila mkoa tukijiwekea mkakati, naamini tunaweza tukafanya jambo kubwa zaidi, kwa sababu production itakuwa kubwa na hii itapeleka tija serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Mama Samia. Maanake wanaboresha viwanja vya ndege, wanaboresha miundombinu kwenye viwanja vya ndege. Maana yake hizo ndege zinazonunuliwa kwa ajili ya kusafirisha mboga mboga na matunda au na mizigo inakwenda kuleta tija na production. Lazima tufikirie namna kuongeza production. Na production tunaiongezaje? Ndio hii ambayo moja utafiti, pili kuwa na maeneo ya uzalishaji, lakini tatu tuwe na bodi ambayo inaweza ikasimamia horticulture. Lakini pia tuangalie na soko la ndani. Tunahitaji sana Mazao ya mboga mboga na matunda, kwa sababu tuna changamoto sasa hivi ya magonjwa mbalimbali kama vile utapiamlo. Tukizalisha pia pamoja na kuuza nje ya nchi, pia tuangalie na namna ya kuunda vitengo vya uhamasishaji wa vyakula vya mboga mboga na matunda kwenye maeneo yetu ya mikoa yetu. Mimi nadhani tunaweza tukaondokana na changamoto kubwa sana ya magonjwa yale ya utapiamlo, udumavu. Na kama mnavyofahamu, ukidumaa hata uwezo wa kufikiri pia unakuwa mdogo, na tunaweza tukawazalisha Watanzania ambao uwezo wao ukawa ni mdogo zaidi, mwisho wa siku ikawa changamoto pia hata kuongoza taifa. Kwa hiyo mimi naamini pia kwenye mboga mboga faida yake ni kubwa. Ila wakala wa vipimo, Mheshimiwa Waziri, ni vyema sana tukalitizama, wanasumbua sana kule chini. Hakuna mfumo rasmi. Sasa wao wanaweza wakafika wakamsumbua mwananchi au wakafanya hivi, lakini tukiwa tuna mfumo na wao tukakaa tukawashirikisha, kwa sasa hivi nyanya tunapima hivi, inaweza kawasaidia sana wananchi wetu wakawa wasihangaike. Maana ifika mahala anaambiwa apime kwenye mzani. Sasa mzani inatakiwa ununuliwe, na huu kununua mzani pia mkulima mwenyewe ndo anabeba nyanya kama ana ndoo yake moja anauza nyanya. Mfano kama unatoka Dodoma unakwenda unapita Gairo pale, unaambiwa wale wote watumie mzani. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo ni kweli mzani ni muhimu, lakini lazima tuanze kwa hatua fulani. Jambo lingine nilikuwa na hayo tu, sio makubwa sana, lakini niwapongeze tu wawasilishaji wote wa mada na Mheshimiwa Waziri, na naamini kwa namna unavyokwenda na ulivyoanza kilimo sasa sio mzigo kama alivyosema mzee wangu pale, ni kimbilio. Mimi nitoe mfano tu kwamba kwa kilimo cha umwagiliaji heka moja unapanda mahindi kama 25,000. 25,000 ukizidisha mara heka 50 mahindi kama 1,250,000. Ukizidisha mara shilingi 300 300 muhindi wa kuchoma ule ambao umelima kwenye umwagiliaji unapata karibu milioni 625, na hiyo ni ndani ya miezi mitatu tu. Kwa hizi ni faida kubwa ambazo zipo kwenye kilimo, lakini ninachohitaji ni kwamba miundombinu rafiki, lakini pia sera bora na mipangilio bora kwenye sekta ya kilimo. Asanteni sana.
Asante sana. Makofi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Shukrani sana kaka.